Cha kwanza ni kushukuru wewe ambaye unafuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, bila kusahau YouTube ambaye umeturn on notification baada ya kusubscribe. Pia unakuwa mtu wa kwanza kupata maudhui yetu ambayo tunapandisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye zile anga za burudani, leo ni siku ya Jumapili, siku ambayo Wakristo wote huwa wanaenda kanisani. Sasa siku hii imekuwa tofauti sana baada ya Harmonize naye kulitafuta kanisa liko. Of course imekuwa ni nadra sana kukutana na wasanii hasa yeye Harmonize kuonekana akiwa anahudhuria ibada. Sasa hii ya leo imeleta mwanga kwa wale watu ambao wanafuatilia burudani wakiwa na comment positive kwa Harmonize, swala la Harmonize kwenda kanisani. Sasa ukiachana na kanisani bwana, Harmonize kilichompeleka kanisani ni maombezi, yani ameenda kuifuata ibada, ameenda kumrudia Mungu. Sasa watu wengi wamekuja kusema kwamba Harmonize saizi anabadilika, yani zile pigo zake za kuonekana kama ni za kihuni za 1 2 3 zinabadilika, na zile pigo za kuonekana kwamba anaachwa sana na wanawake zitakuwa zimeisha. Lakini by the way, Harmonize aliachia chapisho lake siku zilizopita akisema kwamba anahitaji ushauri kulingana na yeye kuonekana anaachwa sana kwenye mapenzi, anaachika sana ijapokuwa ana date na wanawake warembo sana. Kama tumfuatilia sana Harmonize alidate na mwanamke, alikuwa na mwanamke mrembo sana Kajala, lakini at the end of the day Kajala alipita hivi, Harmonize akaachwa solemba, akaja kuimba yuko single and single again. Lakini hivi karibuni Harmonize alikuwa anatoka na mwanadada mrembo sana mwenye shape yake mjini Tanzania, anaitwa Posh Queen. Posh Queen bwana amedate na Harmonize kwa kipindi cha muda fulani, lakini at the end of the day Harmonize akaachwa tena solemba. Sasa Harmonize hapo hakuimba tena single again, lakini Harmonize akarudi tena kwenye ule mfumo wake wa kuwa single. Haijamfurahisha, akasema kwamba anahitaji ushauri. Harmonize pia alifunguka kwa Mzee Makosa kwamba anaitaka ushauri wa Mzee Makosa kwenye swala la mapenzi, kwa sababu ni kweli wanawake wenye mashapu mazuri huwa wanakuja na kuondoka. Sasa kabla ya hivyo Harmonize akaamua tu aende kanisani akutane na Pastor Tony aombewe, maana hii kwake imekuwa balaa. Sasa hii ni Njaro TV, muda wote tuko nawe kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho kinastahili. Usisahau tu kutufuatilia kwenye mitandao yetu. Ukifika Facebook pale hakikisha una follow na kulike na comment kwenye zile content ambazo tunapandisha. Instagram vivyo hivyo Njaro Media, una follow na like na comment, ila ukifika tu YouTube hakikisha ume subscribe na turn on notification ili mtu wa kwanza kupata zile ambavyo tunavifanya sisi. Mimi sina la ziada, nikutakie siku njema na utazamaji mwema wa content ambazo zinafuata kwenye mitandao yetu ya kijamii.